Kwa hiyo somo letu la leo linaanza kwa kusema kusudi, sehemu ya pili, ya tatu. Nini huongoza maisha yako? Mguse muulize ni kitu gani kinaongoza maisha yako. Sura ya 4 ya kitabu cha Mhubiri mstari ule wa 4 anasema, tena nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi, ya kwamba inatoka katika mtu kupigana na mwenzake. Hayo nayo ni ubatili na kujirisha upepo. Nikatafakari na kuona ya kwamba kumiliki na kutawala vinapatikana katika kujipigania. Lakini nikagundua kujipigania kuna faida, hayo nayo ni kujirisha upepo. Nilichunguza na kuona kuwa nia kubwa ya mafanikio ni ule msukumo wa husuda na wivu, kwamba mimi niwe bora kuliko mwingine. Na watu wengi unawaona wamefanikiwa, wengi wao ni wivu na kutamani kuwapita wenzao. 90% ya watu naowaona wameinuliwa kwa sasa, wamepigana kujionyesha wao ni bora. Mimi ndo mke wake Bwana, wewe ni nani Bwana? Yaani anaweza akaamua kuwa mtu wa ajabu kwa sababu tu yeye ni fulani katika maisha. Lakini ngoja tuseme pamoja katika sehemu hii ya tatu ya kusudi la Mungu. Katika kusudi unapolitumikia, ni nani anaongoza maisha yako? Je, ni wivu na akili zako na hisia? Je, ni Mungu amesimama mbele zako? Je, unajua unachokitumikia na kukuongoza? Safiri nami wiki hii, utaanza kuelewa kuna watu wako kanisani na wanaamini wanamtumikia Mungu, kumbe wanatumikia akili zao. Ni nani huongoza maisha yako? Thomas Sekolin aliwahi kusema, mtu asiye na lengo ni kama meli bila usukani, mtu aliyepotea, mtu bule kabwela. Thomas aliwahi sema, kama huna malengo, hujaseti mkakati, hujaweka unakotaka kwenda, ramani yako haieleweki, wewe ni mtu mfu, ni kabwela asiye na chochote. Nini maana yake? Yeyote ambaye hajachagua kwamba mimi nimeamua kwenda mwelekeo huu, na ndo sababu mnaona watu wanahama makanisa usiku na mchana. Hawahami kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu hawajaseti malengo, hawajaseti priorities, hawajaweka vitu vyao vya pekee kwenye lengo. Ndiko tunapata kila kitu. Tunapomaliza kulijua kusudi letu la Mungu wetu, lazima tuseti kitakachotupeleka kutimiza lile kusudi. Kwa hiyo malengo ni barabara itupelekayo kwenye makusudi, inayotusafirisha kutimiza makusudi. Lazima kila kanisa, kila biashara, kila mwananchi na kila Mtanzania aanze tabia ya kuweka malengo ya maisha yake. Kuna aina mbili za malengo, ama 5 au 100, kulingana na mtu alipo, lakini mimi nitasemea mawili tu: lengo la muda mrefu na lengo la muda mfupi. Lazima uwe na malengo yanayoweza kukuelekeza unataka uwe nani, ili usije ukachepukia kwenye barabara za wenzako. Lazima uwe na malengo, na ndo sababu wanaeleza usifanye kitu kama una malengo. Malengo ndicho kitu pekee kitakachokuelekeza ya kwamba pita hapa, pita hapa, pita hapa. So it is the Lord to accomplish the purpose. Ni barabara ya kutimiza makusudi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo lazima kila aliyeko mbele yangu, wawe waimbaji, wawe wachungaji, wawe wapigaji wa vinanda na mziki, wawe watu wa kila kada. Iwe ni ndoa, lazima kila ndoa wawe na malengo. Usiolewe kama una malengo, kwa sababu kama una lengo la ndoa yako utaiacha barabarani na wengine wataendelea nayo. Kuna watu wanavamia kambi ya utumishi, kambi ya kufanikiwa, kwa sababu hawajajua kila mafanikio yamefichwa kwenye malengo. Bwana asifiwe. Maisha ya kila mtu yanaongozwa na kitu fulani. Kamusi nyingi hufafanua neno ongoza, yani drive, kama kuongoza, kutawala, kuelekeza. Unapokuwa unaongoza gari, Unaongoza gari, msumali au mpira wa gofu. Unachokifanya ni kuongoza, kutawala na kuelekeza kwa wakati huo. Je, ni nguvu gani inaongoza maisha yako uliyeko mbele yangu jioni ya leo? Sasa hivi unaweza kuongozwa na tatizo, msukumo fulani au tarehe ya mwisho kwa kitu fulani. Ngoja niseme haka kaeneo kidogo. Kwa sasa tuna waumini makanisani, tuna wafanyakazi maofisini, na tuna watu kwenye ndoa walioongozwa na msukumo fulani ama walioongozwa na tatizo fulani. Kuna waumini wako kanisani leo, si hawajaja kumwabudu Mungu, wamekuja kwa sababu wanaumwa, wanataka waponywe. That's why they are here. Kwa kuna watu wengine ukiwaona usidhani wako ibadani. Hawa wamekuja kwa sababu wameongozwa na malengo na magonjwa yao. Kuna wengine wameolewa, hawajaolewa kwa sababu wanapenda, wameolewa kwa sababu ya umri wao umeenda. Kwa hiyo kinachowaongoza kwenye ile ndoa ni nitokane na aibu hii nipate mume. Kuna wengine wanafanya kazi kwenye makampuni yenye kudhalilisha, wanafanya kazi ya matendo machafu mno, si kwa sababu wanataka, wameongozwa na tabu na shida zao. Hawawezi acha kazi kwa sababu wanafikiri watoto wangu watasomaje. Lakini mimi leo nataka uanze kujielewa kwamba ni nani anayekuongoza kwenye life. Kwa katika mazingira ya namna hii tata, watu wameishi kwa misukumo na tabu, hawajaona ni kitu gani kiwaongoze. Na ukifuatilia utaona makanisa mengi yaliyojaa watu hawajamfuata Yesu, wamefuata kuponywa. Hawana core basic ya Mungu wao. Ndio sababu utakuta kanisa lina watu 200 lakini wenye Biblia ni 5. Lina watu 30 wanaoomba ni 4, kwa sababu walikuja kwa sababu wanaumwa tumbo, kwa sababu hawana watoto, kwa sababu hawana kazi, kwa sababu waliongozwa na hisia ya kukosa kitu. Ndio sababu wako pale. Ndio sababu watu wengi ni wasaliti. Usaliti unaoendelea sasa kwenye makanisa, kwenye makampuni, kwenye viwanja, kwenye mipira, kuvunjika kwa mikataba, si kitu kingine. Watu wanatumikia maslahi, hawakuwa na malengo. Na wakati mwingine ukiona unakaa na vijana, ukikaa nao wiki hii wanafika kesho kutwa wanaondoka. Wanaondoka, mimi nakwambia, kwa sababu lengo lake alikuja kwa sababu hana pa kulala. Akipata pa kulala hakai tena. Na ndio sababu mnakuta watu wengine ukishawaombea wakabarikiwa hawaji kanisani tena. Mnakumbuka tuna ndoa fulani ilikuja hapo tukawafungia ndoa, hawakuja tena, na wakaunda maneno si wao. Msichana hajaolewa miaka 40, yule alikuwa na 35. Alipomuona kijana wetu yuko hapa, akaona huyu amejishusha kiwango cha kuolewa. Walipomaliza kufungiwa ndoa hawakukaa tena. Kwa hiyo walikuja kwa sababu ya ndoa. Hisia zao hazikuwa za kumcha Mungu. Na sababu watu wengine hawakai kanisani kwa sababu wanampenda Mungu. Wanakaa kwa sababu mapepo yamewatesa, usingizi hawana, hawalali vizuri nyumbani. Kwa hiyo anaona ni heri nikae hapa ambako naweza kwenda. Hisia zinaongoza watu wengi. Ndio maana lengo la kuishi ndio la msingi sana. Lengo la kuwa muumini ni la msingi sana. Sababu wanatamani sana kueleza watu kwamba Sauti ya Shangwe tunatamani kuchunga watu wenye malengo na Mungu wao, sio malengo na matokeo ya majibu ya Mungu. Hawa wamekujibu ama hajakujibu, bado uwe na lengo la kumwabudu. Lengo lako ni nini mbele za Yesu? Kwa nini uko na Kristo? Na kueleza kuna watu hawajawahi okoka complete, ila kwa sababu alichelewa kuolewa amekaa kanisani apate mume. Na maana wakati mwingine unapokuwa unazungumza na watu kuhusu Mungu na malengo yake, lazima uwe unajua kwamba unaongea nao wanamtaka nani. Rafiki yangu Elia aliwahi kuandika Mwana wa Mtishbi, akasema mtasita sita katika mawazo mawili mpaka lini? Ikiwa Mungu ndiye Mungu mtumikieni yeye, lakini ikiwa Baali ndo Mungu basi mfuateni, kwa sababu watu hawajachoose wapi wakae.
Na hisia ni ngumu sana katika kuongoza watu. Msukumo fulani kwa sababu fulani anasali kanisa fulani, kwa hiyo naona naenda kwa sababu mtu fulani yuko chama fulani. Nimeona wakati wa siasa za Tanzania watu wanapohama kiongozi fulani kwenda huku na wote wanaenda, akihamia huku na wote, ni kwa sababu ni bendera fata upepo. Hawana malengo walioyaseti katika life. Penda mwanangu, binti yangu mmoja anaitwa Sara, alimwambia mjomba wake, mimi nabaki Sauti ya Shangwe, siwezi kuhama. Sihami, mimi nakaa huku. Ni kweli baba, anko una kanisa, lakini mimi nimeamua kukaa Sauti ya nini? Ya Shangwe. Malengo yako. Unaweza kuongozwa na kumbukumbu ya jambo fulani linalokuumiza, hofu mbaya au imani ya ndani. Na nilisema jana wakati namwambia rafiki yangu kule ndani, nilimwambia mama, mashetani ana akili nyingi sana. Kuna mtu ulitendewa jambo mwaka 90 mpaka leo ndo limetawala maisha yako. Hatia inakuongoza kukataa watu. Hivi uliwahi ona mtu anasema mwanangu hawezi kaa na mke mwenza? Hivi kweli unajuaje huyu mke mwenzake kama ni mbaya? Ni kwa sababu kuna vitu watu walishatendewa. Tumeviona katika jamii yetu. Mtu anaenda kukaa na mtoto wa mwenzake, anampa pilipili, anamchoma mikono, anamkatakata. Kwa hiyo kila mmoja ameishi kwenye embarrassment. Kwa hiyo msiwaone wa mama wa kambo wanaogopa watoto wa watu, si kwa sababu hawataki. Kuna some embarrassment came out. Kumbukumbu zimezuia watu wengi kusonga mbele. Nimeshuhudia hapa katika shuhuda wakati nahubiri mwaka juzi nikiwa kule, nikafundisha somo la makovu ya moyoni. Nikasimulia binti aliyebakwa na mjomba wake, akawa anambaka kila siku. Wakati nahubiri, baada ya ibada kilio kikaanguka kanisani. Mimi nikajua watu wameguswa na neno, roho akawashukia. Kumbe watu wamebakwa na wanaendelea kubakwa. Kwa macho yangu nimeona. Kuna time kumbukumbu za mtu alizofanywa miaka 30 iliyopita. Aliwahi olewa kwa mwanaume fulani, akamnyanyasa, akamtendea matendo mafu. Tabia aliyonayo ni chanzo cha yale matendo mafu, ni chanzo cha ule ukatili aliofanyiwa. Tuna wachungaji leo hawataki hata kutembelea mchungaji mwingine kwa sababu ya ukatili aliofanyiwa na askofu wake, aliofanyiwa na viongozi wa kanisa, aliofanyiwa na washirika wenzake. Kuna ukatili unafanywa, inabaki historia ndani ya mtu. Kwa hiyo anaongozwa na hilo. Unaweza usione watu hawatembelei watu, ni kwa sababu kuna dhima imefanywa nyuma yao. Na wengine wakikataa kukusalimia usichukie, kuna mabaya wamekutana nayo. Nenda taratibu, waulize shida ni nini mwenzetu. Akianza kupakua utaacha kelele. Kwa hiyo kumbukumbu zinaweza zikakuongoza ukajua unamtumikia Mungu. Kuna watu hawamtumikii Mungu, wanatumikia ndoto. Ndoto. Aliota amepaa, anaona kiumbe kirefu kiko hivi, akakiita Yesu. Anajua ni Yesu, mpaka leo anatumikia hiyo ndoto akijua ni nani. Kumbukumbu za kwenye njozi nilizo nazo. Nimeona watu wanachukia watu kwa ndoto. Kwa ndoto kabisa anamchukia. Ni kumbukumbu aliyoachiwa na ndoto, amebaki nayo na anaitumikia na anaishi kwa hiyo. Unaweza ukaongozwa kwa ndoto, na unaweza ukaongozwa kwa maneno uliyosikia kutoka kwa mama yako. Kuna ndoa mpaka sasa ninavyozungumza zinaongozwa na maneno ya mama mkwe, zinaongozwa na maneno ya mama na binti. Kuna ndoa ni nyingi. Naweza sema neno gumu sasa katika kanisa la Tanzania, ya kwamba kanisa letu la Tanzania hivi mnajua mpaka leo linaongozwa na kanuni za wazungu, haliongozwi na Roho Mtakatifu. Watu hawajakaa chini kuzungumza na Roho, bado wanasema Pentecost ya zamani, tunataka Upentekosti wa Korola. Kwani Korola alitumiwa na nani? Kamtafute Mungu, kakae na Mungu aliyemtumia Korola ajireviri kwako. Acha kusubiria na kumbukumbu za mambo ya nyuma. Tunautaka Upentekosti wa kina mzee Korola. Listen, Korola alikuwa na age yake, it has gone. Stay with God and he will reveal himself to you. Bwana asifiwe. Unaweza ongozwe na kumbukumbu za mikutano uliyowahi kufanya. Hivi unajua nimekutana na watu wa uchungaji wenzangu bado wana kumbukumbu za wokovu wa kwanza walipookoka.
Yaani ule moto wa wokovu ule wa kwanza alivyokuwa anaombaomba, anawahi kanisani, anawahi ibadani, anapoanza kukua ule moto ukaisha, anaishi kwa kulaumu kwamba hana Mungu tena. Listen to me. Ulipokuwa mchanga Yesu alijifunua kila siku. Unapoanza kukomaa anategemea imani yako ikupeleke wewe, sio ile imani ya kwanza ya wokovu. Watoto wadogo wanakunywa maziwa, uji wanakunywa mara tatu. Sisi watu wazima tunakula chakula mara moja kwa siku. Lakini huwezi kumnyima mwanangu eme uji, kwa sababu bado nahitaji kutengeneza akue. Akishakuwa misuli ya tumbo ikakomaa, akili zikajitambua, chakula atakula saa 12. It's like for you to God. Ule wokovu, zile kumbukumbu za wakati naokoka nilikuwa naomba sana. Ulikuwa ni utoto, ulikuwa uelewi kwamba kuna muda wa kuongea, kuna muda wa kukaa kimya. Kwa hiyo wametuletea utoto kwenye ibada. Na mpaka sasa tuna wachungaji, tuna wainjilisti, tuna manabii ambao ni watoto rohoni. Wanaamini walivyoitwa, ule moto walioitwa nao watabaki nao. Huwezi baki nao. Siku kibaki na ule moto huwezi kumkua. So utabaki ni mtoto duniani. Katika ulimwengu wa roho tunategemea ifike time Yesu akuachie upae mwenyewe kama tai. Tai anachukua makinda yake anayaweka juu ya mabawa, akifika sehemu anashuka na yaacha yaanze kuhangaika yenyewe. Hata Yesu yuko vile, kuna time anakuacha peke yako, aone kama utakabili jambo. Listen to me brother, si kila jambo atalijibu Yesu. Yako mambo na ya mudu yamalize wewe. Hata anasema naomba Mungu anipe mke, wakati akashakupa mdomo tayari wa kutimiza lengo la ndoa. Unajua watu wengine mna mapepo, yani mnasubiria Mungu atengeneze ndoa. Una mdomo, una akili, unajua kutongoza. Tongoza uoe wewe baraka. Malengo yako ni yapi? Na Mungu ana play part gani katika maisha yako? Unaweza kuongozwa na kumbukumbu za jambo fulani linalokuumiza, hofu mbaya au imani ya ndani. Kuna maisha, kuna mamia ya hali mbalimbali, mambo muhimu na hisia ambavyo vyaweza kukuongoza. Hapa kuna mambo matano ambayo ni ya kawaida kwa wengi, hawachomoki hapa. Haya matano haya wengi wenu mnayo, na nitakapoendelea utaanza kuelewa. Na leo nakomea hapo. Uje kesho tutaanza jambo la kwanza, ama nifanye moja tu kati ya matano. Kuna mambo matano muhimu ambayo yanaongoza jamii yetu mpaka leo, na wewe unaweza ukawemo. Ili nigharimu mwaka mzima kujichuja na kubaki salama. Jambo la kwanza, watu wengi huongozwa na hatia. Hatia. Hata leo hii nimekutana na mtu ana hatia moyoni, hatulii mpaka nione. Na mlikuwepo, mlishuhudia akija kwangu. Watu wengi wanaongozwa na nini? Na nini? Jambo la kwanza linalosumbua binadamu, hatia. Ana hatia. Alizini na mwanamke jana akafanya toba, lakini bado anakumbuka amezini. Wewe acha ujinga. Kama Mungu anasahau dhambi na kuziacha, wewe si ulitubu bwana, songa. Mguse jirani yako, mwambie hatia. Mguse tuone. Mwambie wewe rafiki hatia. Mwambie hatia. Sema acha kuongozwa na nini? Mguse mama, mwambie acha hatia wewe mama mtu mzima. Mguse tuone. Mwambie hatia. Hatia zinaongoza watu. Watu wana hatia mioyoni mpaka shetani anawashangaa. Watu hawa hutumia muda wa maisha yao yote wakiepuka lawama na kuficha aibu. Watu wanaoongozwa na hatia wanaonewa sana na kumbukumbu. Wanaruhusu mambo yaliyopita kutawala mambo yao ya usoni. Wanajiadhibu bila kujua kwa kuharibu mafanikio yao. Kaini alipotenda dhambi, hatia yake ilimtenga na Mungu, na Mungu akasema utakuwa na mtangatangaji asiyekulia katika nchi. Hili linaweza jinsi hii inawaeleza watu jinsi watu wengi walivyo siku hizi, wanatangatanga katika maisha bila ya lengo. You are living the life without any plan because of something what happened Mimi nimeona watu wanaoishi kwa kujificha wasionekane ni wakosaji. Hivi unajua kuna watu wameunda utakatifu wa picha ili wasionekane ni wadhambi, ni wanadamu. Hivi uliwahi ona wachungaji waliojificha wamejiwekea upako? Yaani baba yuko kwenye upako, analea upako. Hakuna cha upako, wana hatia wanazificha. Hataki akae mbele za watu wamjue udhaifu wake, kwa sababu binadamu habadiliki mpaka mmejua udhaifu wake mkaurekebishe kabisa. Pastor, haya maprotocol mnayoyaona mengi, maprotocol mnayoyaona mengi yameficha uozo wa watu wengi. Na I'm telling you the truth and this is the truth, gospel. Hii ndio injili nakwambia. Watu wengi ambao mnawaona ni wachungaji hawataki kutoa shuhuda za maisha yao. Nakwambia wana uozo wa kutosha. Sababu wanakaa kwenye kujificha, eti wanatunza mafuta. Hakuna cha mafuta. Kuna uozo, kuna hatia zinawasuta. Niliwaeleza, wananiambia simu yangu inakaa haina password. Ni beta muone kitu nachokifanya kibaya, si ndio hivyo pastor? Alafu mnirekebishe. Kwani mimi sitaki kwenda mbinguni? 90% ya watu wetu wanaficha vitu, wanaishi kwa hatia, kwa hatia za mambo waliofanya. Bado wanakuwa driven, hawataki kuuacha ule mnyororo. Mambo yaliyopita yaache yaende, simama na Bwana. Haijalishi uliwahi kuwa hawala yangu, nikishakuwa mchungaji, mambo ya uhawala ni ya kwako, mimi ni nani? Nimeona wachungaji wanaogopa kukaribisha hawala yake walioachana. Ana hofu kwamba watu watakuja kujua aliwahi kuchepuka na fulani. Hata kama ulichepuka, bado Yesu ana neema, anaweza kusaidia maisha yako. Acheni kuishi kwenye hatia. Hatia zitawaua, zimeharibu mafanikio ya kesho. Kuna watu wanaogopa, siwezi kufanya kazi viwandani kwa sababu alipokuwa kiwandani walimbaka. Wewe unajuaje kiwanda fulani kama wanabaka? Sipeleke mwanangu katika shule za boarding, tumeambiwa kuna ushoga. Listen my dear, shule ile ndio ilikuwa na ushoga, hii haina nini? Hatia zina drive watu wengi, wanaharibu future yao. Hapa tulipo kuna watu mnajua kabisa kwamba kuna jambo lako la rohoni hutaki hata kulisema, yani hutaki hata mtu alijue. Mko hapa, nimekaa na ninyi, na mkibisha niwafunulie mmoja baada ya mwingine. Kwani kisa cha mwanamke mzinzi mbele za Yesu kilikuwaje? Si walizani wao ni watakatifu, wakamleta kwake ili amhukumu kwa sababu ni mdhambi. Yesu akakaa chini akaanza kuandika, Mary Katara mwizi wa samaki. Sasa Mary anasema hey, mwizi. Mneema Emmanuel mtoyo. Anageuka amen, amen, mwizi wa nyama. Aya, mramba sukari. Vimeandikwa pale. Sasa jamaa kila mmoja anaangalia kitimoto mula nyama sana. Yesu anaandika, mzee wa kanisa, kiongozi, mumbea mpaka shetani anakuogopa. Yaani wanaandika hivyo. Yesu, watu wakasema hii biashara hapana. Jamaa kanatujua tukiwa hatuelewi, bora tuleze. Asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Ndio maana yake kwamba watu mmekaa mimi na ninyi hapa, nawaambia muna maboriti manene, ila shida mnahangaika na banzi langu. Bwana asifiwe. Munayo, munaogopa kuyaweka salama, muna maboriti yani ni manene. Tatizo mnahangaika na banzi. Toeni boriti kwanza, uje upambane na nini? Na kibanzi changu. Kila aliyeko nasema hatia zimejaa mioyoni mwenu, hamjataka kule vile mlivyo, muweke wazi na Bwana. Mimi namtukuza Mungu. Na watu wengi wananiuliza, mbona kanisa lako linakuwa na watu wengi? Mimi ni lily man, usinisumbue. Hey, nimemwona mdada sawa, ila sijamfuata.
Pigeni makofi, haleluya. Amen. Nipigie makofi. Acheni kwa wachungaji waigizaji, macho mnayo na mnaona. Mwanya wazee na ule pale. Sasa nimeuchukua, si anao, mpigie makofi Zena. Kuna time unahitaji mkubaliane na haya kwamba zamu ya kuacha hatia. Jiweke wazi. Watu wakusaidie. Wewe sio malaika, una madudu ndani yako, yapo tunayajua. Sema tumekusaidia. Unajua, sikiliza, dhambi ya mwenzako ikijulikana unaibeba. Subiri ya kwako ijulikane. Mimi nawaeleza, siku moja mtu aliachika humu kanisani na mpenzi wake. Hata baba ni mwenzako yamenikuta. Nikamwambia manini? Akasema nimeachika. Nikamwambia niliachwaga na Flora. Ngoja tuwe wengi. Yes. Yes, tunafanana. Hadi nifuata siku hizi nimeona amenenepa. Siku hizi ameamua kujiweka, na tumemtolea mifano mpaka akavizoea vya kuachika sio kitu. Sasa hivi wala nimeona juzi amendanganya naenda nyumbani kama ameenda Bagamoyo. Pigie makofi. Amen. Hakwenda Bagamoyo, alikuwa anaenda kuanzisha mpango mpya. Pigie makofi kwa jina la Yesu. Ni vizuri aanzishe. Wewe ogopa mtu aliyezoea kula nyama alafu mlishe mgagani kila siku. Anataka nyama mwenzako. Wewe fikiria mtu aliyewahi kuandikiwa, you are beautiful, unatembea kama twiga ya Serengeti. Sasa ana wa kumwambia, anaamka na mablanketi, analala na mablanketi. Wewe nenda zako wapi? Bagamoyo. Mpigie Yesu makofi kwa jambo hili. Hatia zinasumbua watu wengi sana. Kuna watu wana vitu moyoni, wamefiwa na watoto, wamepoteza mali, waliwahi kuwa matajiri, zimeondoka, wamebaki na kumbukumbu ya nyuma. Achana nazo, songa mbele, na Bwana anakusubiria kutajirishe kule kule. Mtu mmoja akanambia washirika wanahama kanisani. Nikamwambia wewe, sikuwaandikia barua, acha waende waje wapya. Masuala ya kukaa na watu wa zamani na kwenyewe ni tabu. Mwishowe mjambiane. Uliwahi kuona nakaa na waumini mpaka nakusikia na jambo di waumini halafu waende waje wapya ambao hawajakuzoea. Pigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kabisa mimi nawaeleza kuna time hakuna kitu permanent kasoro ndoa ndo permanent, vingine vyote sio permanent. Ndoa zenyewe za siku hizi zenyewe zina mapepo na zenyewe sio permanent. Wewe niliwaambia ni heri uache ndoa kuliko kufa, kwa sababu huwezi kuwa na ndoa umekufa. Kama mwanamume ni tatizo, achika. Na hii naitangaza nikiwa askofu, na aje mtu anayenibishia. Mimi ni askofu, sio mshirika wa kawaida. Kama mwanaume ni kicheche, achi. Wewe mimi si niliachika kwa mama fulani? Wewe sinisumbue wewe. Yaani sikiliza, na hii nalitangazia taifa la Tanzania. Kama mume ni sintofahamu, achika. Ni heri kuwa hai kuliko kufa kwenye ndoa. Wewe ndoa gani hiyo? Mimi nafia kwenye kidondo, umekuwa inzi, umekuwa kupa anayefia kwenye ngozi ya ng'ombe. Kwani si kila mmoja anatembea kivyake mtaani na miguu yake anayo? He? Mimi nina miwili na miwili, kapambane na hali yako huko. Achana na mimi. Mimi nataka kula ugali na kuishi. Bado sijatimiza lengo la nani? Kuna watu mmekatiza makusudi kisa nikiachika aibu mtaani. Wewe kwanza, mimi sina ndoa ya nyumbani. Mimi sina ndoa ya chumbani. Nilishakataa. Mke wangu alikuwa analalamika, mimi baba hana siri vya nyumbani anasema kanisani. Mimi sikumuolea nyumbani, nimemuolea kanisani. Niambieni ukweli, siku ya kwanza tulikuwa wapi? Walioniidhinisha nikae naye ni wapi? Si kanisani, watu. Sasa niwaambie, kitanda kinaongeaga. Hakikai kanisani. Mimi nasemea kanisani, hajapika, hajui kufuka. Mimi nasema hata kama anifikishe Chalinze, namwambia nakomea vigwaza. Niwaambie washirika wanisaidie. Wenda hajui kunyanyuka. Hey. Mnacheza ninyi. Mnieleweni, mimi ndo mchungaji. Usitunze mambo ya ndoa nyumbani. Ukiyatunza unakufa na unakunywa sumu. Kenya mtu mmoja amekunywa sumu eti. Kanywa sumu alafu mke wa producer mkubwa. Weka ufe mapema. Mimi mambo ya mume wangu sitaki watu wayajue, mambo ya mke wangu. Ye.
Kaolewe na mimi mbea, unayakuta kanisani. Mimi ukinuna siku ya kwanza, ya pili maiki. Alafu mimi ni askofu sasa. Jana tu mama Mige namwambia mtoto aende nyumbani. Alizingua sekunde. Jioni sikutangaza. Kwanza nimaliza masaa mawili. Vya nini nife navyo? Maamuzi ya maisha ya mwanadamu yako kwa mwanadamu na Mungu. Kuna vitu Mungu hata kuja kuvishughulikia, mnavishughulikia ninyi. Mnanisikiliza? Niulize mimi mtakatifu. Ninyi wengine si wa dhambi wote, mnaficha siri zenu. Aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Acha mambo, songa mbele, achana nayo. Hatia inaua watu wengi sana. Kaka mmoja alikuwa ameajiriwa na kampuni ya Energy, akafukuzwa kazi, hataki kwao wajue kama hana. Wakimwomba hela anaendelea kukopa, wakamfunga akikopea nyumbani kwao. Waambie sina kazi kwa sasa, msiniombe hela. Kila mmoja afe wake. Mengine haya acheni kujifanya matawi ya juu, wakati mwingine kwa matawi ya chini. Mimi nawaeleza hizi hatia zinasumbua watu wengi sana. Na kuna watu ninavyozungumza leo, ukiwauliza vizuri kuhusu ndoa zao, huduma zao, hivi unajua kuna wachungaji hana namna, yani anahubiri yeye, anafundisha yeye, anafagia kanisa yeye, analijenga yeye, askofu wake anamwambia hela zote zinaletwa makao makuu. Yani mimi ukiniandikia hiyo message. Kuna wachungaji wako kifungoni ninavyoongea na wewe, hawana wa kuambia chochote. Nimesikia kanisa la kina Baraka, huwezi uruhusiwi mwanamke kukaa karibu na Baraka. Yaani wewe kama hapo ulipokaa hapo upate joto la mwanamke, wewe ni mwehu. Yaani mchungaji anakaa kule, mshirika anakaa kule. Kwanza wakati mchungaji anakula haruhusiwi mshirika kumuona. Ye. Yaani hizi ni hatia zinasumbua watu. Mnahitaji kumuomba Mungu awatoe pale. Na Yesu anawapenda bado, semeni amen. Anatamani muwe ni watu wenye nguvu, wenye mamlaka. Kama tatizo ni limume lako linakudunda ngumi, njoo tuambie tuombe kwa ajili yako. Ukikaa nalo eti ni siri, atakutoa macho. Kuna mambo mengine huwezi kuyaombea wewe, tunaweza kuyaombea sisi ambao hatuna tatizo. Ukishakuwa na mahatia moyoni, maombi yako yote ni ya lawama. Hey baba, hey baba. Njoo tuambie sisi ambao hatuna tatizo tukuombee wewe. Hakuna mwenye shida akaomba vizuri, hayupogi. Wewe kawaulize kina Abednego na Shadrach. Abednego, Shadrach na Meshach walishindwa kuomba, wakabaki na neno, kama Mungu hatatuokoa sawa, hatatuokoa. Kwani sisi tunaenda kwenye tanuru tusiokoke? Tuokolewe, sisi hatuendi kuteketea. Walifika time wakaomba maombi ya ikiwezekana sawa. Nani anayeomba hayo maombi? Acha. Yesu aliwahi kata tamaa akasema, kikombe hiki kiniepuke, ila si kama nitakavyo, ni mapenzi yako. Yesu alikuwa anataka asife. Ukweli ndio huo. Alikuwa hataki kufa. Nani akwambie? Hey. Kama alikuwa anataka kufa angekufa na miaka 15. Sasa aliporochokaga. Hakuna anayetaka kufa, hata Yesu alikuwa anavikataa. Mpaka kaenda Getsemani, mpaka damu ikatoka, anamwambia Baba, hey, kikombe Baba Mungu wa mbinguni, kikombe hiki. Ukiona vimekushinda, ita Petro, ita wenzako, waambie jamani, kesha na mimi, niombee. Yesu alivyogundua kuepukwa na kile kikombe cha msalaba ni kazi, akachukua wenzake akaenda nao kule porini, akaanza kuwaeleza, amka muombe nami. Akienda nakuta wamelala, jamaa zangu, mimi nagongwa misumari kesho, nisaidieni, omba ili jambo lisinikute. Jamaa amegonga, ufe mwenyewe aliyekutuma nani? Yani kabisa. Mara tatu Biblia inasema alikwenda mara ya kwanza akaangua kifudifudi, akaomba, akarudi. Alivyorudi akasema, akakuta jamaa, sema Petro, jamaa yangu nisaidie. Petro akamwambia, mzee, ulitoka mbinguni, mimi nimezaliwa na mwanamke, tusisumbuane. Beba la kwako furushe, tunatesana vya nini? Kuna time huwezi kubeba msalaba. Waambie wenzako waombe pamoja na wewe.
Mambo ya ndoa sio ya ndoa ya mtu mmoja. Na Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sasa kama ni ya kwako, kwa nini tuiheshimu sisi? Bwana asifiwe. Kuna time hilo furushi ulilobeba unahitaji Simon Mkrene akubebee msalaba, lakini utundikwe wewe. Sawa, subiri kwanza wanitundike, ni kweli, lakini nataka ubebe msalaba wangu. Na nitawafundisha mtakapokutana nami kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 27. Biblia inasema ikafika time Simon Mkrene akaletwa abebe msalaba kwa niaba ya Yesu. Tunahitaji watu wa kutubebea misalaba. Hatia tulizonazo mioyoni hatuwezi zitoa peke yetu. Tunahitaji mtu wa kumsimulia, baba, mimi nimebakwa na mpaka sasa wamenipasua mbavu. Akwambie, mwanangu, ubavu haupo, twende wakuwekewa plastiki. Niliwahi mtu anamwambia mtu asivue nguo mbele za mchungaji, aje akukuta pakinyofoka huku utavua tu. Wewe kamuulize yule dada aliyekuja kanisani kwangu. Alikuja pale kanisani kwetu, hapa kanisani, kanisa la kule mwanzo. Amekuja kadudududu kale kamerefuka, kale kanini kale kausa, kashonda burwe, kamerefuka mpaka hapa chini. Kale kadudududu kale. Kale katikati kamerefuka mpaka chini. Karefu hivi, kanakaa kama mkia wa ng'ombe. Namwambia dada nini? Hasema mchungaji, nina kidudu kiko huku kwenye nguo yangu ya ndani kimejaa. Kimejaa kama hivi. Kimekunjwa kama utumbo wa mbuzi. Akitaka ukojoa kinatoka, kinarefuka, kinakojoa alafu kinajirudisha. Wewe kamuulize Pastor Mary na Mama Jide. Alikuja jamaa amerogwa nani? Semeni amina. Hiyo hiyo. Imekaa hivi kwenye suruali ndefu kweli. Nikamuuliza nini? Akasema nilirogwa, nililala na mtu, nilivyola naye ikakaa. So ukikaa bila kwenda kwa mchungaji ujiombe, haishuki ngo, inakaaga. Sasa nenda wakushushie. Amen. Yule mama na aibu za kike alivuaga kabaki uchi. Afu Roho Mtakatifu ananiambia kaguse. Hey, mama, tangu nimezaliwa sijawahi kuona kidudu kirefu kama hicho. Nikaenda nikaweka mkono, wewe, kikarudi mimi, kikapotea. Kuna time mambo mengine sio ya kwako. Unahitaji wa kukubebea msalaba, unahitaji watu wa kukuombea. Kuna time uchumi wako ni mgumu, acha wewe, vimeshakushinda, peleka kwa ambao wana bado tumaini, wanaweza msemesha Mungu kwa kina. Mizigo iliyoko ndani yenu, Yesu anasema njoni kwangu ni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Ameshaelewa ninyi wenyewe kutafuta pumziko haiwezekani, peleka kwake mpumzishwe wewe. Bwana asifiwe. Ngoja niongee kidogo kwa sababu nasikia mafunuo yanaongezeka maeneo haya. Unamhitaji Simon Mkrene bro. Yaani wewe acha tu. Kuna time unamhitaji Petro akufufue, wewe ni Dorcas umekufa. Huwezi jifufua wewe. Tena wachungaji wenzangu mnanihitaji sana mwaka huu. Tena umri naoishi duniani, wachungaji natangaza na clip hii mpelekeni mtandaoni. Wachungaji mnanihitaji sana miaka hii. Kabisa. Kuna kitu Bwana amenipa kwa ajili yenu. Hata ninyi nyote wachungaji mlio mbele yangu, si kwa sababu nawapenda tu, ni kwa sababu kuna kitu wachungaji mnakihitaji toka kwenye mikono hii. Acha kudhani uko salama, una madeni tunajua, mkeo ni tatizo tunajua, Chalinze ufiki tunajua, kazi yako haipo, kodi ya nyumba zimeisha tunajua. Wewe mchungaji funguka kabisa. Tena hii nataka kwenye semina wachungaji muwaeleze kwamba hatia walizobeba zinazuia Roho Mtakatifu kuoperate. Kuna wachungaji washirika wanatishwa na wachungaji wao. Atake aambie na kudai. Mimi ukinidai na kwambia njoo kanisani tuwaambie washirika. Mimi situmikii watu, situmikii mbuzi, natumikia watu. Oya, nilikopa milioni 3 hapa nadaiwa. Kwani shida nini? Si nimesema mbele ya watu wanaonitunza. Waamue kuniakatalia waache, waamue kunisaidia wanisaidie. Lakini kuna watu wanakufa kisabuni kwa sababu ya kutaka kuficha Aibu. Na katika kufa kisabuni ndio unapoteza kusudi lako. Mnamfahamu ile kijana aliyekuwa kule Ngara, baba yake anataka kuuza shamba. Mtoto alikuwa na miezi mingapi? Akaenda akamshtaki polisi. Kitendo cha kumshtaki baba polisi, mtoto kumshtaki baba ni aibu Tanzania, lakini kwake alipata sponsor kumsomesha. Anaongea kizungu, baba acha. Njia za Mungu hazichunguziki, funguka wewe. Sema mimi mchungaji niko hapa, nimetoka Sumbawanga, mchungaji mwenzako, lakini kule Sumbawanga pa kulala hakuna, niache nikae hapa mpaka siku nikipata nguo. Funguka wewe, unakufia hapa. Sema kule Sumbawanga wanitakage, anayenipenda ni Neema, na juzi uliniambia unatamani uondoke naye. Funguka vitu vingine, mambo mengine unafunguka tu. Mimi nawaeleza watumishi wa Mungu, haya mambo mnakataa yasichapwe, yasiwekwe mitandaoni, lakini mimi nawaambia, naagiza timu yangu ya media, pelekeni hivyo hivyo, wala msichuje. Peleka mitandaoni hivyo hivyo. Tuna watu wanahitaji msaada wa namna hii. Wataupata wapi? Na mimi niko Miembe Saba hapa. Lazima wapelekewe mitandaoni waweze kusikia, waje tuwatibu. Kutibiwa si kwenda kutiwa dawa, iko dawa ya rohoni, dawa ya kuondoa makovu ya moyoni. Hakuna mtu alikuwa na tabu kama Agnes. Agnes alikuwa amechoka, sio mweupe, mpaka baba yake juzi ananiambia, yani amekuwa mzuri, natamani mwanangu sasa aolewe. Yani mpaka baba anamuona. Pigie Yesu makofi. Mnatuambiaga hatuna macho, mpaka baba tunaona. Sisi ni matokeo ya muda wetu uliopita, lakini hatupasi kuwa wafungwa wa muda huo. Kusudi la Mungu alifungwi na muda wako uliopita. Aliambatanisha, alimbadilisha muuaji Musa na kuwa kiongozi mzuri. Akambadilisha Gideoni aliyekuwa mwoga akawa shujaa na hodari. Anaweza kufanya mambo ya ajabu na maisha yako yaliyobaki. Mungu ni mtaalamu wa kuwapa watu mwanzo mpya. Biblia inasema wana furaha kubwa wale waliosamehewa hatia yao, wana amani wale waliotubu dhambi zao, na Mungu amewafutia mashitaka yao. Pigie Yesu makofi. Kuna watu walikuwa wastahili kabisa kabisa. Manase mchawi namba 1 aliwatoa watoto wake kafara kwa mizimu, lakini alivyoingia gerezani alitoka akiwa sio mbaya tena. Tuna Gideon mtu mwoga, mnamjua, anaambiwa na malaika nenda kapige watu ewe shujaa. Anamwambia mimi si shujaa na familia yangu ni maskini. Akamwambia nenda na nguvu hizo hizo, na ni yeye yule aliyeshinda watu. Tuna Musa muuaji aliyeua watu kule Misri, ni Mungu alimbadilisha akaja kuwa kiongozi. Alikuwa na Starmer, ana kigugumizi hawezi ongea, lakini alimtumia akabadilisha taifa kubwa, na leo tuna historia yake. Alinibadilisha Kakiziba John Fat, mnywaji, mtu niliyeitwa tapeli, mwizi asiye na maana, malaya, lakini leo nahubiri Injili na nimeona mikono yangu inaponya watu. Anaweza kukubadilisha na wewe. Acha hatia niliyowahi kuaibia wote imepita hiyo, hamtaona hela zozote. Wewe kama nilikupiga hela, tulia. Huwezi nishtaki kwa nani? Kwanza hamna ushahidi. Utalipwa na Yesu. Nenda kadai kwa Yesu, sema Yesu, hilo jizi lilikuja kwangu likaiba. Ataambia nililipa msalabani. Bwana asifiwe. Kuna watu mengine, mambo mengine, nilimpa mtoto wa mtu mimba. Hey, najisikia vibaya. Nenda kwa Yesu, mpatie hiyo mimba iwe ya kwake. Acheni hatia wewe, songa mbele, mchapie Bwana Yesu makofi. Hilo jambo la kwanza linalochelewesha watu. Na binti yangu moja yuko kule mjini, kuna sehemu na rafiki yangu anafahamu, siku moja alinipigia simu, Mungu alinionyesha kwamba alikuwa analala na babake, yani hawala yake baba yake. Hii dunia ngumu, hawala yake baba yake. Amekaa na lile dude moyoni miaka yote, na ni shemasi mkuu kanisani. Mashemasi wana shida hawa. Ni shemasi mkuu kanisani, lakini ana pepo la kulala na baba yake. Yani anapomwona baba anasema handsome boy. Baba lina mvi mpaka zimetaka kuchomoka, lakini lenyewe ninamwona ni he. Siku ile Mungu ananiambia nimwambie kwamba ulifanya mapenzi kinyume na maumbile, lakini namba 2 unalala na baba yako. Ananiambia mchungaji, kuna mtu nilimweka online, tuliunganisha kwenye conference asikilize. Nani? Si ni wewe? Sikia dunia ilipo, alafu wewe unasema una matatizo.
Kuna watu wana matatizo mpaka toka kwa baba zao. Mtoto wa kwake, mtoto wa kwanza wake, mtoto wake wa kwanza ni wa baba yake ila alimpa mume wake. Mtoto wa tatu wake ni wa baba yake ila alimpa mume wake. Sisi wanaume tunapitia maisha magumu sana rafiki zangu. Yaani haya maisha tunayopita haya ni hatari. Unaweza ukaletewa watoto ni nayo baba, kumbe amezaa na mjomba wake. Wanaume pole, na Mungu atusaidie kwa sababu wanaume wanapita magumu. Tunalea watoto sio wetu, tunaishi na wanawake ambao sio wetu, tunakaa yani tunatunza watu ambao sio wetu. Yani sisi wanaume hivi, unajua unaweza ukaishi na mwanamke sio wa kwako, analala na mwingine. Kweli nenepesha mpaka dudu likae hivi. Halafu jamaa analishika na liboost besti zuri. Mabaya haya maisha. Hiyo siposti mtandaoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kweli nakueleza. Ndio maana mimi kutoa matumizi kwa mwanamke natoa muda, napiga mahesabu vizuri. Mke wangu huo ndio muda wake. Mwanamke mjengee nyumba, mpe kila kitu kizuri. Nguo simnunulie sana. Akipendeza tu wanamchukua. Na sasa wewe na mwanamke hajaokoka. Mimi namshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu wa kwangu mwenyewe, ukileta zile namkondesha. Usiku nasema baba leta sura ya panya. Mwanamke asubuhi na sura ya panya. Jioni leta sura ya mdada mzuri. Nakuwa naye mimi mwenyewe. Sasa hivi Mama Peri simama. Sasa hivi nataka nikupe sura ya kaka kuona. Ukienda Manzese ni kaka kuona. Ukija kanisani mama mchungaji. Hey. Hey. Abiria chunga na njia ya kuchunga mzigo, sura ya kaka kuona. Ye, kama wanaume tungekuwa na uwezo. Na nini mama? Wanaume wote unaowaona wangekuwa na uwezo, mwanamke angekuwa akitoka kwenda kazini, nani anahamishwa, anabaki nyumbani chumbani. Ukitoka kazini ndo unarudishiwa. Wewe unasemaje hapo? Au anaenda naye kazini anarudi naye? Wakati wa kwenda kujisaidia shubara unamfungulia shubara, alafu unarudia nyumbani. Pigie Yesu makofi kama umenisikia. Bwana asifiwe. Nani amenielewa jioni ya leo? Jambo la kwanza linalotatiza watu katika maisha, wanaongozwa na hatia walizonazo. Ndio maana tunakueleza sasa, funguka, Bwana akutengenezee maisha. Anaweza akakufanya tajiri. Amemfanya Mama Jida sasa hivi ana kiwanda cha mandazi, kiwanda cha nguo za mtumba, kiwanda cha kuuza viwanja, sasa hivi ni dalali, halafu ni kungwi Mama Jide. Sasa hivi nani? Mtengeneza juisi tunakunywa kanisa zima. Mama Jide asimame muone yule pale. Huyu alikuwa anakaaga chumbani analia. Simama Mama Jide wakuone. Na nawatajia biashara anazofanya zote. Simama. Si usimame wakuone. Huyo anauza mandazi, anauza kao, nitaje biashara zako. Ni dalali wa viwanja, ni dalali wa. Yaani huyo unayemuona ni muuza mitumba, ni muuza nguo za kukopesha mtaani, ni mtengeneza juisi ya kunywa kanisa zima. Huyo. Ila baba, maisha ya Mama Jide alikuwa analia kila siku. Akitoka macho yamenenepa, yamekuwa mekundu kama ya kitimoto. Ukitaka ujue binadamu analia, muulize kitimoto. Dakika nyingi, dakika 10 nyingi, yote mekundu yako hivi. Sasa namuuliza mwenzangu, una mwili, una kagete? Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Gonga makofi kwa Yesu tena kama mnanisikia. Halafu simama mwambie Bwana, kama kuna hatia moyoni. Nataka tumuombe Mungu juu ya hatia na juu ya malengo yetu, tusiongozwe na mahatia yetu. Wewe kama unajisikia ndani yako kuna kitu ulitenda miaka hiyo na unakikumbuka, mwambie Yesu, chukua. Mimi nimevichoka hivi, nataka niwe mtu mpya. Twende mbele za Bwana tuombe. Baba yetu muumba mbingu na nchi, kuna hatia inasumbua mtu fulani, mimi sina hata moja. Hata Baba, na kuomba nisaidie nikae hivi. Na kama kuna hatia inataka kuja kunisumbua, kuanzia sasa ipotelee huko, isinifuate. Nami naomba juu ya watoto wangu wa kiroho, wengine wana mawazo, wana watu waliwaroga sana, wanawawazia walivyowaroga, wengine walitukanwa sana, wengine wamesalitiwa na wachumba wao, wengine wana wivu sana, wengine wanawaza kunywa sumu kesho. Baba, maombi haya yatakaposikika, yasambaratishe hilo roho, yasambaratishe hatia mioyoni mwao, wasiongozwe na hatia. Bado wana maisha yako mbele, bado wana maisha yako mbele.
Na kushukuru Bwana kwa sababu ya pendo lako. Wengine wana hatia sijazaa kwenye ndoa, mimi niko kwenye ndoa bure, sina mtoto. Mungu waambie ya kwamba wewe ndio mwenye watoto, wawe na amani utaleta. Yesu, ninakuomba hatia ife. Wengine kwa sababu hawana magari, wengine kwa sababu hawana biashara, wengine kwa sababu hawana ajira, wanawaza walivyofukuzwa kazi, wamechafuliwa vyeti vyao. Yesu mwajiri mkuu, tafuta ajira wape, kama ulinipa mimi wape na wao. Endelea kusimama nasi Yesu, katika jina la Yesu. Ninaita ajira, ninaita kibali, naita amani ndani ya moyo wa mtu mmoja. Kuanzia sasa wawe na amani katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Pigia Yesu makofi. Gonga tena. Bwana asifiwe.